Sisi tumeona tuwape pia haki yao ya usalama. Sisi tulifikiri maeneo mengi tunayapa usalama, tukaona hata wao wanastahili usalama.
Na kesi ya uhaini inayomkabili makamu wa kwanza wa rais wa Sudani Kusini Riek Machar na viongozi wengine 7 imeanza kusikilizwa leo mjini Juba chini ya ulinzi mkali.
Viwanjani, kocha wa Arsenal asema timu yake haikuwa na bahati ya kushinda licha ya kutawala mchezo.
Hawakutengeneza nafasi murwa kuweza kufunga.
Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Lakini kwanza ni taarifa habari za dunia ikisomwa kwako nami David Nkya. Serikali ya Ujerumani imesema Israeli inapaswa kuacha mara moja kunyakua maeneo ya Palestina, huku nchi kadhaa zaidi zikijiandaa kulitambua taifa la Palestina. Maoni hayo yanalingana na yale waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Yvette Cooper ambaye ameonya Israel dhidi ya kulipiza kisasi kwa London kuitambua Palestina. Zaidi na Florian Kaijage.
Waziri Mkuu wa Israel amewashutumu viongozi wa Magharibi ambao wameitambua Palestina na kutunuku ugaidi. Benjamin Netanyahu amesema Wapalestina hawatawahi kuwa na serikali na Israel itajibu matangazo yaliyoratibiwa na Uingereza, Kanada, Australia na Ureno. Mataifa mengine ikiwemo Ufaransa yanatarajiwa kuiga mfano huo wiki hii kwenye mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa mjini New York, Marekani. Rais wa Palestina Mahmoud Abbas amesema utambuzi wa Palestina ni hatua muhimu kuelekea amani ya kudumu ya kikanda. Marekani imeiita hatua hiyo uigizaji. Wapalestina wengine 71 waliripotiwa kuuawa huko Gaza siku ya Jumapili.
Taarifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinasema kwamba waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wameuteka mji wa kimkakati wa Nzibira katika jimbo la Kivu Kusini. Mapigano makali yameripotiwa kati ya jeshi la Kongo na vikosi vya washirika katika eneo la Walungu. Mapigano ya hivi punde yamewalazimu raia kukimbia makazi ya karibu. Nzibira yenye utajiri wa madini mbalimbali ikiwemo dhahabu imekuwa ngome muhimu kwa wanajeshi wa serikali wanaopambana na makundi yenye silaha. M23 tayari iliuteka mji mkubwa zaidi wa eneo hilo la Goma mapema mwaka huu, na mashambulizi yake mapya yamesababisha maelfu kuuawa na mamia kuyahama makazi yao. Kesi ya makamu wa kwanza wa rais nchini Sudan Kusini Dr. Riek Machar na viongozi 7 wakuu wa upinzani imeanza rasmi mjini Juba chini ya ulinzi mkali na kisha kuahirishwa hadi Jumanne kufuatia mzozo kuhusu mamlaka ya mahakama maalumu. Zaidi na Esther Lwambano.
Machar na viongozi 7 waandamizi wa upinzani walifikishwa mahakamani chini ya ulinzi mkali wakikabiliwa na mashtaka ya uhaini, mauaji, kula njama na uhalifu dhidi ya ubinadamu kutokana na mapigano Machi mwaka jana ambayo yalisababisha vifo vya zaidi ya wanajeshi 250 na jenerali mkuu. Upande wa utetezi ulipinga mamlaka ya mahakama wakinukuu katiba na makubaliano ya amani ya mwaka 2018. Upande wa mashtaka umesisitiza kuwa mahakama inaweza kusikiliza kesi hiyo na kuitaka iangazie tu uhalifu unaodaiwa. Ulinzi ulikuwa mkali katika mji mkuu wa Sudani Kusini, Juba, huku wanajeshi wakiwa wamesambazwa katika jiji zima na kusababisha baadhi ya biashara kufungwa na wakazi kusalia majumbani.
Ni taarifa yake Esther na Muhisa. Unaendelea kusikiliza taarifa habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi amemsamehe mwanaharakati mashuhuri wa kisiasa Alaa Abd El-Fattah ambaye ana utaifa wa Misri na Uingereza. Al-Fattah amekuwa gerezani tangu mwaka 2019 kwa madai ya kueneza habari za uongo. Tayari alikuwa amefungwa mara kadhaa kabla na baada ya maasi yaliyomwondoa madarakani rais wa zamani wa nchi hiyo Hosni Mubarak mwaka 2011, ambapo alikuwa na jukumu kubwa. Mama yake Laila Souf, ambaye pia ni raia wa Uingereza, alifanya mgomo wa kutokula nchini humo amba nchini Uingereza kutaka mwanae aachiliwe huru. Na rais wa Urusi Vladimir Putin amesema nchi yake ipo tayari kuongeza mwaka mmoja wa mkataba wa mwisho unaosimamia udhibiti wa kisiasa wa silaha za nyuklia, mradi tu ama ilimradi tu Washington itafanya vivyo hivyo. Mkataba mpya wa kimkakati wa kupunguza silaha wenye umri wa miaka 14 unatarajiwa kuisha mwezi Februari mwakani. Putin amewaambia maafisa wa usalama kwamba yupo tayari kufanya hivyo Na kuhimiza mazungumzo ya nyuklia na Washington. Ameongeza kwamba uchambuzi uliofuata utaamua ikiwa ataendelea ama itaendelea na vizuizi vilivyowekwa na Urusi. Hii ni BBC.
Habari za ulimwengu zimewasilishwa kwako na David Nkya. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Capital FM na Radio 1 nchini Tanzania, Voice of Karamoja nchini Uganda, Nyota FM mjini Bungoma, Kenya na Radio Muungano Beni nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Pia usisite kutuandikia, tutafurahi kusoma ujumbe wako. Mimi ni Martha Saranga jioni hii na mwenzangu Beldin Waliaula. Habari za Nairobi, Beldin?
Salama salama, huku hatuna neno.
Karibu.
Asante. Na moja kwa moja tuanze taarifa zetu. Serikali ya Ujerumani imesema Israel inapaswa kuacha mara moja unyakuzi wa maeneo ya Palestina, huku nchi kadhaa zaidi zikijiandaa kulitambua taifa la Palestina. Hatua hiyo inalingana na ile ya waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Yvette Cooper, ambaye ameionya Israel dhidi ya kulipiza kisasi kwa London kuitambua Palestina. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kuwa Israel itajibu hatua hizo za Jumapili zilizoratibiwa na Uingereza, Canada, Australia na Ureno. David Nkya na taarifa zaidi.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kwamba viongozi wa nchi zinazoitambua Palestina wanawapa nguvu Hamas pamoja na kutambua ugaidi. Nchi kadhaa bado zipo kwenye mchakato wa kuitambua Palestina kabla ya mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa. Rais wa Palestina Mahmoud Abbas amesema kwamba kutambuliwa kwa nchi yake ni hatua muhimu kuelekea amani ya kudumu ya ukanda huo. Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloishughulikia Palestina Philippe Lazzarini ameunga mkono hatua ya kutambuliwa huko kuna kuendelea.
I do believe it's very important.
Ninaamini ni muhimu sana, hasa ikiwa baada ya kutambuliwa itatafsiriwa kwamba dhamira ya kweli ya kupatikana kwa amani na suluhisho la serikali mbili kuwa ni kweli. Tuna watu wawili, ardhi moja au ardhi mbili, wanapaswa kuishi pamoja.
Two lands, they have to live together.
Kwa upande wake Hamish Falconer ambaye ni waziri wa Uingereza anayehusiana na masuala ya Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini amesema sasa ni muhimu kwa Israel kutii wito huo.
We are very clear.
Tuko wazi sana kwenye Ukingo wa Magharibi. Ukingo wa Magharibi umeshuhudia upanuzi mkubwa wa makazi yenye vurugu. Tumefanya mambo matatu yanayolenga suala hilo. Ni muhimu kwa serikali ya Israel kutii wito huo. Kutakuwa na juhudi katika Umoja wa Mataifa wiki hii. Ninaelewa kuwa Rais Trump pia atakuwa mwenyeji wa mikutano kuhusu kile kinachohitajika kufanyika katika eneo hilo. Ni muhimu sana kufahamika kwamba hakuna mgogoro kuongezeka zaidi.
There is no further escalation.
Rushdi Abualouf kutoka Gaza anasema Wapalestina wengi wanaamini kwamba huu ndio wakati wa mabadiliko na huenda kukawa na historia mpya.
The majority of Palestinians
Wapalestina walio wengi wanaamini kuwa huu ni wakati wa kihistoria, lakini wanaamini kuwa nchi wanayoitamani ni kama vile inakaribia kutoweka kabisa, na kwa sababu Israel inadhibiti kikamilifu Ukingo wa Magharibi na Jerusalem Mashariki na inakalia karibu asilimia 60 ya Gaza. Haya ni maeneo matatu ambayo Wapalestina wanatazamia kuwa na nchi yao, na baadhi ya watu wanasema kwamba hakuna taifa lililosalia kutambuliwa.
No state left to be recognized.
Wachambuzi wanasema kwamba utambuzi huu unaweza kuwa ishara kwa sasa, lakini kubadilisha jina rasmi la Ukingo wa Magharibi wa mto Jordan na Gaza kuwa Palestina kama vile ambavyo Uingereza tayari imefanya kunaweza kuwa na athari kubwa kwa jinsi mzozo huo unavyoendelea. Tayari viongozi kadhaa wamewasili na wengine wanaendelea kuwasili mjini New York, Marekani, kuhudhuria mkutano wa Baraza Kuu la Umoja Mataifa, ambapo miongoni mwa ajenda kuu ni suluhu la mataifa mawili, huku mataifa kadhaa ya Magharibi ikiwa ni pamoja na Ufaransa yakitarajiwa kulitambua taifa la Palestina baadaye hii leo. Wakati hayo yakiendelea huko Gaza, wizara ya afya inayoendeshwa na Hamas imesema kwamba mashambulizi ya Israel yamewaua watu 61 katika siku ya Jumapili na kufanya idadi ya vifo katika eneo hilo tangu Oktoba 7, 2023 kufikia watu 65,344. Jeshi la Israel lilianzisha operesheni yake huko Gaza kujibu mashambulizi ya Hamas kusini mwa Israel yaliyofanyika Oktoba 2023, ambapo takriban watu 1200 waliuawa na wengine 251 kuchukuliwa mateka. David Nkya, Dira ya Dunia, BBC.
Nam, tukiendelea kuangazia hapo hapo Mashariki ya Kati, Ufaransa inajiandaa kuungana na Uingereza, Kanada na Australia kutambua taifa la Palestina pamoja na nchi nyingine za Ulaya. Ufaransa inatarajiwa kutangaza kuitambua Palestina wakati viongozi wa dunia wanapokutana baadaye kabla ya mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa huko New York. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema hatua ya kuitambua Palestina ni sawa na kutoa fursa ya upendeleo kwa ugaidi. Pia amesema kuwa hali ya kuwa na taifa la Palestina haitatokea. Awali mwenzangu Phyllis Mwatee alizungumza na mchambuzi wa masuala ya diplomasia na siasa Ibrahim Rabi, ambapo alianza kwa kumuuliza iwapo hatua hii kutoka kwa Uingereza ni ya kujaribu kurekebisha makosa ya kihistoria.
Unaweza ukaweka katika tafsiri zote mbili, kwa sababu Uingereza ndio anahusika na mkataba maarufu kabisa wa Balfour ambao yeye alikuwa katika eneo hilo, lakini ni miaka zaidi ya 100 iliyopita. Ila Uingereza anakuja baada ya miaka takriban 77 kuja kurekebisha kile ambacho alikianzisha. Inawezekana tunaweza tukasema kuwa Uingereza ameamua kurekebisha matatizo aliyoyasababisha yeye, kwa sababu haya yote yanatokana na kile alichokiweka msingi wake yeye, lakini pia yana maswali kadhaa kuhusu uwezekano wa kutimia na dhamira ya kweli. Bado haijaweka wazi kuwa je, ni kweli serikali ya Uingereza imeamua hili litimie au ni kwa sababu kumekuwa na presha kubwa ya wabunge, raia wa ndani wa Uingereza wakishinikiza serikali yao ichukue hatua, na hatua ambazo wamechukua ni halisi. Je, kwa vitendo wataacha kusapoti Israeli katika vile ambavyo vinaonekana kwa wazi, na wameamua kuitambua Palestina kwa vitendo au kwa maneno?
Na je, kutambuliwa kwa taifa la Palestina bila suluhisho la mwisho la mipaka na usalama, unadhani kutaleta uhalisia au ni ishara tu ya kisiasa?
Kiuhalisia, ukitazama Uingereza, hata hivi karibuni vyombo vya habari vilinukuu maafisa wa Uingereza ambao walikuwa wanakanusha kuwa hata ile kinaitwa genocide ndani ya Gaza, ile mauaji ya halaiki, kuwa bado pia walikuwa wakikanusha. Sasa je, Uingereza imeamua kuitambua Palestina hivi ilivyoitambua, je, itachukua hatua kuzuia hatua za Israeli ambazo wamechukua? Kwa sababu tunaona katika utambuzi wa Uingereza, tunaona ni siku chache baada ya Netanyahu kuidhinisha mpango wa E1 ambao ukirudi nyuma kuutazama, Uingereza ilishaionya miaka ya nyuma kabisa Israeli kuwa mpango wa E1 utapelekea Uingereza kuitambua Palestina na kuchukua hatua. Lakini hata serikali ya Israeli ilipoamua kupitisha mpango wa E1 wa kutenganisha kati ya Ukingo wa Magharibi na Jerusalem, hatujaona hatua zozote za kivitendo kutoka kwa washirika wanaotangaza kuitambua hivi sasa Palestina, kwa sababu kwenye mtiririko wa Uingereza tunaye Canada, tunaye Australia, tunaye Mexico na huenda na Ureno naye akaingia kwenye hili. Kwa hiyo hatuoni hatua zao za vitendo kuzuia yale yanayofanywa na Israeli, lakini tunaona hatua zao za kisiasa zaidi ambazo zinaainisha kiulimwengu.
Na Israel imekuwa ikipinga vikali hatua kama hizi. Je, baada ya tangazo hili la Uingereza, unadhani tunaweza kutarajia msukosuko ya kidiplomasia kati ya London na Tel Aviv?
Kama msukosuko kuhusu London na Tel Aviv unaweza ukawa msukosuko mkubwa zaidi, kwa sababu Canberra pia wataingia, lakini Mexico pia wataingia, lakini na nchi zingine ambazo Ottawa na wenyewe wanaweza wakaingia, Canada, kama itakuwa ni swala hili linalohusu Palestina. Lakini yote kwa yote, hili ambalo tunaliona tayari, mawaziri wa mrengo wa kulia wa Israeli wameonya kuhusu hili, na Netanyahu kabla ya kwenda kwenye mkutano wa UN amerudia kauli yake kuwa hakutakuwepo na taifa la Palestina. Sasa ni wakati wa hizi nchi kututhibitishia kwa vitendo, kwa sababu tangazo la Uingereza la kuitambua Palestina limekuja baada ya tangazo la awali ambalo lilitoka kama tangazo na onyo kwa Israeli kuwa katika kipindi ambacho Uingereza iliipa Israeli muda mpaka kabla ya mkutano wa UN kuwa Israeli iwe imesitisha mashambulizi yake Gaza, imeruhusu uingiaji wa misaada na imetoa mpango kamili wa amani kati yao na Wapalestina na kuelezea kuhusu mpango wa two state solution, nchi mbili tofauti. Sasa ni kama vile Israeli haikutekeleza na Uingereza ikaamua kutimiza kile ambacho ilikuwa imekiamua. Maana yake ni kuwa kama Israeli ingefanya kile Uingereza ilitaka, basi maana yake Uingereza isingeenda kuitambua Palestina kwa hivi sasa. Kwa hiyo hapa ndio kwenye mashaka na maswali kuwa je, dhamira ya kweli ya Uingereza kuitambua Palestina ni halisi au ni dhamira ya kisiasa?
Naam, tukimalizia tu, unadhani hili pia huenda likaongeza mgawanyiko kati ya makundi yao ya kisiasa kama vile Fatah na Hamas?
Sio sana kwa sasa, kwa sababu ni mara kadhaa Hamas wamenukuliwa wakisema kuwa kama kutakuwa na suluhu la kupatikana kitu kinaitwa State of Palestine, hata wao wako tayari kuachia madaraka yao.
Ni matangazo ya Dira ya Dunia. Habari kuu jioni hii, Ujerumani imesema Israel inapaswa kuacha mara moja kupora maeneo ya Palestina, huku nchi kadhaa zaidi zikijiandaa kulitambua taifa la Palestina. Waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wameuteka mji wa kimkakati wa Nzibira katika jimbo la Kivu Kusini nchini DRC. Na chama cha wanasheria wa Tanganyika nchini Tanzania chadai kuzidishiwa ulinzi na jeshi la polisi. Hii ni BBC.
Matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Martha Saranga na mwenzangu ni Beldeen Waliaula akiwa Nairobi. Taarifa kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo zinasema waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wameuteka mji wa kimkakati wa Nzibira katika jimbo la Kivu Kusini. Mapigano makali yameripotiwa kati ya jeshi la Kongo na vikosi vya washirika katika eneo la Walungu. Mapigano ya hivi punde yamewalazimu raia kukimbia makazi ya karibu. Nzibira yenye utajiri wa madini mbalimbali ikiwemo dhahabu imekuwa ngome muhimu kwa wanajeshi wa serikali wanaopambana na makundi yenye silaha. M23 tayari iliuteka mji mkubwa zaidi wa eneo hilo, Goma, mapema mwaka huu, na mashambulizi yake mapya yamesababisha maelfu kuuawa na mamia maelfu kuyahama makazi yao. Chube Ngorombi na ripoti hiyo.
Jiji la kimkakati la Nzibira katika eneo la Walungu, Kivu Kusini, sasa linashuhudiwa kuwa chini ya usimamizi wa AFC M23 tangu Jumapili baada ya mapigano kati ya M23 na FARDC na washirika wao ambao wamekaa eneo hili kwa muda mrefu. Kulingana na mashuhuda wa eneo hilo, mapigano hayo yalikuwa na ubadilishanaji wa moto wa risasi, utumiaji wa magari ya kivita pamoja na mabomu. Mapigano hayo yamelazimisha wenyeji kukimbia huko wakitoroka vurugu. Ameshuhudia hayo Baraka Joseph kutoka mashirika ya kiraia Kivu Kusini.
Wapiganaji wa M23 pamoja na serikali Jamhuri la Kidemokrasia ya Kongo wamekuwa wakipigana. Kumekuwa nafasi zimoja ambao wapiganaji wa M23 wamekamata na ingine nafasi wa jeshi ya FARDC pamoja wazalendo wamekuwa wakidhibiti. Shirika za kiraia ya Kongo tunaomba upande wote mbili ipate kuheshimu mikataba ambao walikuwa wakisaini hapa na pale, ikiwa huko Doha, ikiwa huko Washington, kuacha vita ili kwamba twende katika kujenga nchi yetu ya Jamhuri la Kidemokrasia ya Kongo.
Awali Nzibira ilichukuliwa kuwa eneo isiyo na wasiwasi katika mkoa huo wa Kivu Kusini, tajiri katika madini ya dhahabu, jiji ambalo kwa sasa linafanywa kuwa nafasi muhimu kwa vikundi vyenye silaha ambao walishindana kwa udhibiti. Walakini idadi ya watu wa eneo hilo wameshutumu kwa muda mrefu vikosi mbalimbali vya waasi kwamba vimesababisha ukosefu wa usalama na unyanyasaji wa kijinsia na dhuluma pia. Huko baadhi ya raia wamejulisha hali hii ya vita wanayoipitia pamoja na mauaji.
Mpaka mwezi wakati tuko tunaongea na weye, kumeonekana hata wenye wameingia kwa hospitali, wenye wamepata majeruhi na wengine wamepigwa masasi na wamefariki. Maiki batu bote wanaume wote balisha kimbia mwingine, njo hali tukwa muku chini.
Mapigano ya hivi karibuni yanakiuka kukomesha moto kama ilivyojadiliwa Qatar katikati ya Julai, ambayo ilikataza mashambulio mapya. Wakati haya kijiri hii leo, pia mapigano makali yalisikika asubuhi katika vijiji vya Minjenje na Malemo eneo la Masisi na pia huko Mpeti katika eneo la Kisimba Walikale kati ya M23 na majeshi ya Kongo. Mapigano hayo yanaibuka wakati vyanzo kadhaa vinashuhudia kuwa mabomu ya anga yaliongozwa na FARDC Jumamosi na Jumapili na kulenga nafasi ya AFC M23 katika eneo hili la mpaka kati ya Walikale na Masisi. Katika taarifa rasmi ya waandishi wa habari Jumamosi Septemba 20, msemaji wa eneo la tatu la ulinzi anashutumu mashambulio yasiyoweza kuvumiliwa na uchochezi yaliyotokana na waasi tangu Alhamis Septemba 18. Jeshi la Kongo linadai kuweka haki kulipiza kisasi. Wakati kwa upande wa harakati za AFC M23 zinashutumu FARDC mnamo Ijumaa Septemba 19 kwa kudondosha mabomu kwenye vijiji vya Bibwe, Nyange na Hemba vilivyowekwa katika eneo la Bashali Mokoto. Huko wabunge wachaguliwa wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Eric Bwanapua akiwa mmoja wao, naye hapa Amejulisha.
Leo kwa sasa tuna vita ya M23. Unajua kwamba shida zinakuwa nyingi, watu wengi wameshauawa, wahami wamekuwa wengi, na ikiwa shida zinakuwa nyingi hivyo, nadhani ya kwamba pamoja sisi kama wanabunge na serikali yetu ya Kongo, kuanzia kwa rais wetu wa Kongo hata na watu wengine wote, wakaaji wa Kongomani wote, nadhani ya kwamba tukiungana mkono, hiyo mambo siku moja itaisha.
Mapigano hayo ya mara kwa mara yamelaumiwa na mashirika ya kibinadamu kwamba yamepelekea mashirika yanayotoa misaada ulimwenguni kushindwa kuwatolea misaada ya kibinadamu maelfu ya raia wanaoathiriwa na vita hivi vya mara kwa mara mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Chube Ngorombi, Dira ya Dunia, BBC, Goma.